Maana ni ya kupita. Vyeti vya ndoa vikamezwa, maana ni vya kupita. Guest houses, mahoteli ya kifahari yakamezwa, maana ni ya kupita. Miundombinu mizuri ya barabara na nishati na maji ya vikamezwa, maana ni vya kupita. Ndipo akajua ile siku imefika, na ni miaka 40. Ndani ya miaka 40, karibu miaka 40 watu wameoa na kuoana. Nuhu anajenga safina. Ndani ya miaka 40 watu wanapata kazi na wanastaafu. Wanasema mbona gharika haiji? Kama wanavyosema mbona Yesu harudi? Acha kufuru mara moja, maana mwisho wa kila mwenye mwili kama ulivyofika wakati wa gharika ya Nuhu ndivyo utakavyotokea tena. Iponye nafsi yako, kuwa na hekima kama walivyokuwa watu wa Ninawi, wakamlilia Mungu waliposikia sauti ya nabii ilipoonya kwamba Ninawi utaangamizwa, wakatubu na kulia. Mungu akaipa Ninawi nafasi ya pili na Ninawi ikapona, na mpaka sasa Ninawi inasimama, na mpaka leo Ninawi ipo na inaishi, na mpaka leo Ninawi ni taifa kubwa na Ninawi ni taifa lenye heshima. Mungu na akusaidie kuanzia siku ya leo, moyo wako uwe mwepesi mbele za Bwana, ili akisema kwa habari ya maisha yale yanayokuja baada ya haya, ndipo utakapogeuka moyo wako na kuiacha njia yako mbaya na kugeuka na kumrudia. Nalioneshwa maono ya wazi wazi. Bwana alinionyesha sehemu ya kwanza ya maono, nikaona mbingu zimekwisha kuandaliwa, watu wanaishi maisha ya dunia, kumbe kule mbinguni wanaandaliwa maisha yao. Nikaziona heshima na nafasi kama majumba mazuri yaliyokuwa yakijengwa kwa mawe ya thamani, ya vito vya thamani, na nikaona mengine yakiwa bado hayajakamilika na mengine mengi yakiwa yamekwisha kukamilika. Kaniambia kila mmoja na afanye, kila mmoja na atende akijua ya kwamba mwisho wa kule duniani unakaribia. Kisha nikaona maono ya waziwazi, mwanadamu aliyekuwa akiungua kwa moto wa Jehanamu. Ulikuwa ni moto mkali na mbaya, ulikuwa ukiweza kupita kutoka upande mmoja wa mwili na kutokea upande mwingine wa mwili. Watu walikuwa wakiungua, si kama nyama inavyopikwa kwenye moto, maana haipiti katikati ya moto yenyewe. Moto ulikuwa ukipita ndani yao, na walikuwa wakiliwa na mafunza mabaya yakipita mwanzo mmoja wa mwili na kutokea upande wa mwili, na mafunza wale wasiungue kwa moto ule. Na mtu ule alikuwa akiugua na akilia, ndimi zao hazikuwako tena, zilikuwa zimekwisha, hakuna ndimi, na midomo yao haikuwako tena, ni majuto, na meno yao yalikuwa hayako tena, maana wameng'ata midomo yao na ndimi zao, na wakasaga meno yao na yakaisha. Wanaomboleza na wanalia kama kitu cha kutisha, ila wasione wokovu, maana ilikuwa ni hukumu ya mwisho. Naliona mambo hayo waziwazi. Bwana akaniambia kwa habari ya siku zinazokuja, ni siku za kutisha, za kuogofya, za kutetemesha. Siku hizo mtu yoyote hatakumbuka mambo ya heshima aliyokuwa nayo yakamfariji, bali atajuta na majuto yake hayatakuwa na msaada. Geuka mara moja, Kristo anakupa nafasi. Kila wakati wa hukumu ikiletwa, uko mlango wa kutokea. Yesu amekuja kama mlango wa kutokea.
Bwana anafungua neema ya kumcha, kumwabudu, kumpenda, kumhimidi, kumwamini, kumfuata. Anakupa nafasi. Geuka mara moja, sikia sauti hii. Ni sauti ya mtu aliye nyikani. Itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Kila mtu mwenye njia zake mbaya na aziache, amrudie Bwana, naye Bwana atampa rehema. Geuza moyo wako, usiufanye moyo wako kuwa mgumu. Aliangamia Nebukadneza kwa kuufanya moyo wake kuwa mgumu. Alitoswa baharini na ndani ya katikati ya kilindi Farao kwa kuufanya moyo wake kuwa mgumu. Waliangamia Sodoma, waliangamia Gomora kwa mioyo migumu. Waliangamia wa kizazi cha Nuhu kwa mioyo migumu. Usiufanye moyo wako kuwa mgumu. Historia inaonyesha waziwazi, kila baada ya vipindi fulani Mungu alihukumu ulimwengu, lakini kila hukumu ilipokuja kuna watu waliookolewa. Angalia Nuhu aliokolewa kwenye gharika ile. Angalia Lutu aliokolewa kwenye moto ule. Angalia watu wote wa Mungu ambao walipomlilia Mungu na wakamsihi Mungu na wakarejea kwa Mungu, aliwapa rehema. Ndivyo atakavyowaokoa na ule uharibifu. Nataka siku ya leo, hiyo siku ya tafakari yako, kwamba hatutaishi milele chini ya uso wa jua. Uko mwisho, na mwisho ni dhahiri, na mwisho upo. Geuka mara moja, mrudie Bwana, maana yeye ni wa rehema, atakupa rehema. Mungu atakusaidia na hukumu yako itabatilishwa kutoka kwa hukumu ya adhabu, maana anasema hakuna hukumu ya adhabu kwa wote walio katika Kristo Yesu Bwana. Kwake yeye aliyo katika Yesu Kristo Bwana hapata kuwako hukumu, pata kuweko uzima. Geuza moyo wako, Mungu anakupenda. Ndiyo maana amekuletea ujumbe huu, si kwa ajili ya watu wote, ni kwa ajili yako wewe. Ufungulie moyo wako, utapata rehema. Ufungulie moyo wako, utapata nafasi ya pili. Haijalishi umeishi maisha machafu namna gani, haijalishi watu wamekutuhumu na kukuhukumu kiasi gani, mpe Yesu nafasi, naye atayarejesha maisha yako katika jina tukufu la Yesu. Kipindi cha hukumu nitakwenda kueleza mambo mengi ndani yake, lakini kwa sasa nataka nikupe nafasi wewe mtazamaji na msikilizaji ambaye ungetamani na ungependa kumpa Yesu maisha yako, au wewe ambaye tayari umekwisha kumpa Yesu maisha yako, lakini ulimwacha ukafuata njia nyingine, ukaishi maisha yasiyo safi. Angalia sasa, Mungu anakuita, Mungu anakuita, Mungu anakuita kwa kazi ya pendo la mwanaye Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Amefungua mikono yake, anakuita. Njoo akuokoe, njoo akuponye, njoo akusamehe dhambi zako, njoo akufutie hukumu yako, njoo akuondolee hatia yako. Anakuita, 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 anakuita. Itika sauti hii, anakuita. Mkiri usiku wa leo na saa ya leo, atakupa rehema, atakupa msamaha, atakurejesha, atakuinua. Anaandika nabii na kusema, nirudieni mimi, asema Bwana, nami niwaponye. Mungu anapoweka hukumu, si kwa sababu anataka kupiga na kuangamiza watu, bali anaondoa kizazi cha dhambi. Hivyo anaweka mlango wa kutokea. Mlango wa kutokea umekwisha kutolewa leo. Mwamini Bwana, mkiri yeye, anza kuishi maisha ya kumpendeza. Fuata maelekezo anayokupa kila wakati kupitia ibada. Kupitia ibada unajengwa, kupitia ibada Unainuka kupitia ibada, unarekebishwa kupitia ibada, unaandaliwa kupitia ibada zilizo hai, unatengenezwa kwa ajili ya kurithi uzima wa milele na kuepuka ile hukumu inayokuja. Nataka uniandikie saa hii jina lako na kwamba siku ya leo nimempa Bwana maisha yangu. Wewe ambaye unataka kumpa Bwana maisha yako, na wewe ambaye unamrejea Bwana, ulikuwa kwa Bwana lakini ukaishi maisha yasiyo ya Bwana na ukachafua moyo wako, nataka nikupe nafasi na wewe ukiniandikia ujumbe wa message ukisema namrejea Bwana. Ukimpokea Yesu leo atakupokea. Ukimrudia Yesu leo atakurudia. Amesema nikaribieni nami nitawakaribia ninyi, asema Bwana. Tena anasema mkono wangu si mfupi ushindwe kuokoa, wala sikio langu si zito lishindwe kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu. Maovu yanawafarakanisha watu na Mungu. Ukiyatubia unapatanishwa na Mungu. Usiku wa leo nataka upatane na Mungu, uishi maisha masafi, uishi maisha matakatifu, uishi maisha ya ibada, uishi maisha ya kujiandaa kurithi uzima wa milele. Acha Sodoma iteketee, ile isiteketee na watoto wako, waelekeze kwa Mungu. Acha Sodoma iteketee, isiteketee na mume wako, mwelekeze kwa Mungu. Acha Sodoma iteketee, isiteketee na mke wako, mwelekeze kwa Yesu, naye atapona. Maana anasema ya kwamba dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa nyeupe kama theluji. Wakati wa hukumu unaogofya, wakati wa hukumu unatisha, wakati wa hukumu unaogopesha. Sipendi uende hukumuni, napenda uingie uzimani. Nitakuja kuomba kwa ajili ya mambo mengine, lakini kwa sasa nataka nikupe nafasi wewe ambaye unataka kumrudia Bwana. Niandikie ujumbe wa message ukisema, ukiandika na jina lako na mahali unapotokea kupitia namba zilizo kwenye televisheni yako. Kwa unayenitazama kupitia televisheni, niandikie nampokea Yesu leo ama namrudia Yesu leo. Wewe unayemrejea na wewe unayempokea leo kwa mara ya kwanza, sema nampokea Yesu leo. Nifuatishe nyuma kwa sauti yako maneno haya. Sema: Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
nimesikia neno lako
nimesikia neno lako
nami nimekuamini.
nami nimekuamini.
Hukumu inakuja.
Hukumu inakuja.
E Bwana, nakusihi unisamehe dhambi zangu na kuniondolea hatia yangu.
E Bwana, nakusihi unisamehe dhambi zangu na kuniondolea hatia yangu.
Uliondoe jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uliandike kwenye kitabu cha uzima.
Uliondoe jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uliandike kwenye kitabu cha uzima.
E Yesu, nakukiri kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
E Yesu, nakukiri kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Namkataa shetani na kumkana yeye na njia zake zote, na kukiri wewe Kristo kwamba ulikufa kwa ajili ya dhambi zangu na ukafufuka kwa ajili yangu, na sasa unaketi mkono wa kuume wa Mungu Baba, nami nimekukiri mbele za watu, nawe unikiri mbele za Baba yako wa mbinguni na malaika wako watakatifu.
Namkataa shetani na kumkana yeye na njia zake zote, na kukiri wewe Yesu kwamba ulikufa kwa ajili ya dhambi zangu na ukafufuka kwa ajili yangu, na sasa unaketi mkono wa kuume wa Mungu Baba, nami nimekukiri mbele za watu, nawe unikiri mbele za Baba yako wa mbinguni na malaika wako watakatifu.
Katika jina la Yesu nimekukiri Bwana, mimi ni wa Yesu na Yesu ni wa kwangu.
Katika jina la Yesu nimekukiri Bwana, mimi ni wa Yesu na Yesu ni wa kwangu.
Baba, wajalie neema Roho wako Mtakatifu na kuongoza katika kweli yote kuanzia sasa na hata milele. Wakawe watoto wako, na siku ile itakayokuja ya kunyakuliwa wakarithi uzima wa milele pamoja na watakatifu katika jina la Yesu. Nimewaombea wao, si wao tu, bali na nyumba zao, familia zao, watoto wao, wazazi wao, waume wao na wake zao, majirani zao na jamaa zao, familia zao na wageni wa nyumba zao, wakaokolewe kama wao wenyewe na kuurithi uzima wa milele. Baba, asante kwa kuwa utawapa maisha ya ushindi chini ya uso wa jua, na wote walioishi gizani watauona mwanga mkubwa kutoka leo katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Kama umeomba sala hiyo, umekwisha kupokelewa tena na hakuna hukumu juu ya maisha yako, na sasa wewe ni mwana wa Mungu. Isome Biblia takatifu, usiogope, ni mwongozo mzuri, utakusaidia kumjua Mungu. Ungana nami ibadani, ishi maisha ya ibada, utashinda ulimwengu huu, maana Bwana anakaa ndani yako naye amekwisha kuushinda ulimwengu. Zaidi ya yote utaurithi uzima wa milele, na uzima wa milele ndio huu, kumjua Mungu wa pekee na wa kweli kupitia neno lake takatifu, kupitia ibada takatifu na Kristo Yesu mwanaye aliyemtuma. Ikiwa unatazama kwa televisheni, andika kupitia namba zilizoko kwenye runinga yako kwamba nimempokea Yesu leo ama nimemrudia Yesu leo. Nikualike katika madhabahu takatifu ya Koem, mahali ambapo utaimarika, utalelewa, utakuwa na utashinda ulimwengu. Bwana atakupa kufanikiwa pande zote, hapatakuwa na adui wala tukio baya. Nitaingia sasa kwenye maombi kwa ajili ya mpenyo kwenye maisha yako na maeneo mbalimbali, na Bwana atakutendea mengi. Lakini saa hii nataka niingie kwenye maombi pamoja na wewe. Unahitaji kufunguliwa. Kisha mpokea Yesu, kisha muamini Kristo, niandikie kupitia namba za simu. Na wewe ambaye una mahitaji yako, nitakwenda kuomba sasa. Bwana atagusa maeneo mbalimbali ya maisha yako, na maisha yako hayatabaki kamwe yalivyokuwa. Nitakapoomba pamoja nawe, kitatokea kitu cha ajabu. Maana aliponiita Bwana aliniambia, nakupa injili ya miujiza. Kila utakapokuwepo kuomba, nitakuweko kutenda. Tena akaniambia, kila utakapoombea wagonjwa, nitakuweko kuwaponya. Tena kwa habari ya utajiri akaniambia, nenda katajirishe watu wangu. Tena kwa habari ya utumishi akaniambia, nenda kaniandalie watumishi wangu. Kwa hiyo yale unayoyahitaji saa hii unakwenda kuyapokea. Takwenda kuomba pamoja nawe na Bwana atakutendea. Ikiwa uko tayari kwa maombi sasa, moyo wako uwe tayari. Kuna mambo yanakwenda kufanyika yasiyokuwa ya kawaida, na unakwenda kutembea kwenye neema ya utukufu usio wa kawaida. Mambo makubwa na magumu na mazito yanakwenda kufanyika kwenye maisha yako. Fungua moyo wako, saa ya muujiza imefika. Fungua moyo wako, saa ya muujiza imefika. Uliye mgonjwa jiandae kupona, ujikague mara tu baada ya maombi haya. Uliye na changamoto za uchumi, changamoto za afya, changamoto za kifamilia, changamoto mbalimbali, jiandae na ukague na uangalie simu yako, mawasiliano yako, benki akaunti yako, uangalie mawasiliano ya simu yako, kwa sababu kuna mambo yatakuwa yakifanyika saa hii nitakapokuwa nikianza kuomba, na utapokea ishara na mambo makubwa yatatukia kwako ghafla. Hivyo ujiandae kupokea kwa jina la Yesu. Wewe ambaye umeendelea kuandika ujumbe huo, Mungu akubarikie na kuinue. Mahitaji yako pia unaweza ukanitumia kwa namba unaiona kwenye televisheni yako, mtazamaji wa televisheni. Maeneo haya, anza na neno ufalme wake uje, kisha uandike mahitaji ambayo ungependa nikuombee. Ishara zitatokea saa hii.
Utaniandikia ni nini kimetokea, usikae na ushuhuda wako mara baada ya muda huu wa maombi. Niandikie kwa haraka na Bwana anakwenda kufanya. Na mtazamaji wa Tanakh, saa hii ni saa ya uponyaji, ni saa ya muujiza wako, ni saa ya neema yako, ni saa ya mpenyo wako kwenye maeneo yote ya maisha yako. Ikiwa una kadi ya benki unaweza ukaishika. Ikiwa una passport yako ya kusafiria, unatamani mpenyo kwenye safari na kwenye mataifa, unaweza ukaishika. Ikiwa una nyaraka mbalimbali za kazi, za biashara, za uchumi, unaweza ukazishika. Saa hii ya maombi inakwenda kuzaa miujiza isiyokuwa ya kawaida. Mara baada ya matendo makuu ya Mungu kutokea, nitakuruhusu nitumie ushuhuda kwa haraka bila kuchelewa. Omba pamoja nami na nyuma yangu sema: Bwana, naunganisha imani yangu na wenzangu
Bwana, naunganisha imani yangu na wenzangu
juu ya madhabahu yako takatifu
juu ya madhabahu yako takatifu ulionichagulia na kuniinulia, madhabahu ya Kohen.
ulionichagulia na kuniinulia, madhabahu ya Koem. E Bwana, ile neema na nguvu, mafuta, upako wa ishara na miujiza utende kazi kwenye maisha yangu saa hii, ubatilishe, uharibu na uvunje kazi zote za adui na maadui, na unijengee mji wenye boma kiafya, kifamilia, mahusiano, uchumi, kazi na maisha, kwa jina la Yesu.
Ee Bwana, ile neema na nguvu, mafuta, upako wa ishara na miujiza, tende kazi kwenye maisha yangu saa hii, ubatilishe, uharibu na uvunje kazi zote za adui na maadui, na unijengee mji wenye boma kiafya, familia, mahusiano, uchumi, kazi na maisha, kwa jina
Rakaya Barabas. Wewe uliye mgonjwa, pokea uzima saa hii
Yamahando
kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Mantoria
Rapaya kalelelezosh, kupoza kutoweke, laana ziondoke, msiba uondoke kwenye maisha yako, vifungo vya kiafya vilivyotesa maisha yako, pumu iliyokaa kwenye maisha yako, mateso ya kukosa ufahamu, kuchanganyikiwa, tatizo la akili, toweka kwa jina la Yesu.
Toria Shakaya Bahanda Baranoska Baria Basha
Kila laana, kila vifungo, kila msiba, kila dhiki, kila shida iliyovikwa kama gunia kwenye mwili wako, kwenye maisha yako, kwenye afya yako, kichwani pako, kwenye damu yako, mifupani mwako, mishipani mwako, mwilini mwako, saa hii toweka, toweka, toweka!
Kabaya
E pepo mchafu na kuampisha, toweka sasa kwenye mwili huu, kwenye afya hii, kwenye mwili huu, achia mwili huu. Uwe mzima msikilizaji wangu, uwe mzima mtazamaji wangu, unaponywa sasa, uvimbe unaondoka sasa kwa mafuta Bwana aliyonipaka ya ishara na miujiza, na yaachia kwenye maisha yako. Pokea afya, pokea uponyaji, uvimbe yeyuka, mateso yeyuka, maumivu yeyuka, kansa ondoka, ukimwi ondoka, malaria sugu ondoka, UTI ondoka, mateso ondoka, bakteria wabaya ondoka, virusi ondoka, kuchanganyikiwa ondoka, kupoza ondoka, toka kwa jina la Yesu. Uwe mzima saa hii. Uliyeteswa kwenye uchumi wako, madeni yasiyoisha, vurugu ya kukosa kazi na fedheha ya kukosa kazi, aibu ya kukosa kazi na mzigo wa kukosa kazi, ninakuondolea juu ya mabega yako. Uwe mzima sasa, pokea kwa damu ya Yesu. Natamka mafuta ya kukata minyororo, yakate minyororo, yakate vifungo, yaondoe mzigo, yaondoe msalaba kwa jina la Yesu. Sharamantarabaros remandere bregedes parakatalimandes Kalabaros ikaramrengendos baraka kalabaros.
Kasika Mando
Pokea mpenyo wa uchumi sahi, pokea mpenyo wa elimu sahi, pokea mpenyo wa kazi sahi, pokea mpenyo wa biashara sahi, pokea mpenyo wa wageni kwenye kampuni yako, pokea mpenyo wa sabuni. Pokea rapaya kaleka kalis sheskalanta rabragados mareke kelera rabos rika kalanta rabaros mandere pragaros paraka kalas. Pokea uponyaji, pokea muujiza, pokea muujiza kwenye vyeti hivyo, kwenye kampuni hiyo, kwenye taasisi hiyo, kwenye benki yako, kwenye pasipoti yako. Pokea safari, pokea heshima, pokea kuinuliwa, pokea kubarikiwa, pokea utukufu, pokea neema, pokea uzima. In Jesus' mighty name we pray. Pepo lolote na nguvu yoyote ya giza na uharibifu wowote uliojiinua kwenye maisha yako, unayoyafunga maisha yako, mapepo yoyote, mizimu yoyote, hali yoyote na watu wowote walioyafunga maisha yako kiuchumi, kiroho, kimaisha, kiafya, kimwili, saa hii nawaamrisha waachie nyumba yako, waachie kazi yako, waachie biashara zako, waachie uchumi wako, waachie mwili wako. Achia! Unaachiwa sasa, unaachiliwa sasa, unaachiliwa sasa, unaachiliwa sasa. Ninaona malaika wa Bwana anakata minyororo kwa mkasi, anakata minyororo inaanguka kutoka mikononi mwako, minyororo iliyofunga maisha yako ili usifanikiwe kiuchumi imekatwa, inadondoka. Minyororo iliyoshika afya yako imekatwa, wewe kansa imekuachilia, HIV ukimwi imeondoka, malaria sugu imeondoka, laana zimeondoka, vifungo vimeondoka. Wewe uliyeteswa miaka mingi na vifungo vya kila namna kwenye familia na nyumba yako vimekatwa sasa kwa jina la Yesu. Wewe ni huru, umeponywa, umetakaswa, umefunguliwa, umefunguliwa. Malaika huyo anayepita kwenye nyumba za watu saa hii kufungua watu, anapita kwenye vyombo vya usafiri, anapita kwenye miji na vijiji saa hii kwa kasi kama kasi ya mwangaza. Kuna mwanga mkali utauona unapita mbele yako. Ni malaika amepita huyo, ameondoa mateso, ameondoa madeni, ameondoa hali ya kuchanganyikiwa, ameondoa umasikini, ameondoa vifungo, ameondoa dhiki, ameondoa ugonjwa, ameondoa maumivu, ameondoa mateso, ameondoa madeni, ameondoa laana, ameondoa shida, ameondoa vifungo. Malaika wa Bwana. Oh, Roho wa Bwana hufanya kazi pamoja na watu wa Mungu. Maisha yako ninayafanya kwa kituo cha mtu wa Mungu ili Roho wa Bwana afanye kazi pale. Ninaondoa hiyo kambi ya shetani kwenye huo mji saa hii kwa jina la Yesu. Riko sarama ntori bragados marega gariga garogo godos ika karenta tarata karaka kareke toros. In the mighty name of the Lord Jesus Christ, pokea uponyaji sasa. Uliyekuwa na maumivu, angalia Yesu ameyaondoa sasa. Ninauona utukufu wa Bwana umeachiliwa kwako. Sokaribadozeketeremantos. Naachilia upanga ukatao kuwili. Pokea ukombozi, pokea ukombozi, pokea ukombozi, pokea ukombozi, pokea ukombozi. Kamba zimekatwa, minyororo imekatwa, minyororo imekatwa kwa jina la Yesu. Wewe ni huru na uhuru wa Yesu unakukalia. Wewe ni huru na uhuru wa Kristo unakukalia. Ule upako wa ishara na miujiza ambao Bwana ameuweka kwenye maisha yangu, ninauachilia kwenye maisha yako sahihi.
Pokea neema ya kuona ishara na muujiza kwenye eneo la uhitaji wako. Unahitaji uzao, pokea neema kwa jina la Yesu. Unahitaji kazi, pokea haja ya moyo wako kwa jina la Yesu. Unahitaji mpenyo kwenye masomo yako, pokea kupenya kwa jina la Yesu. Unahitaji kuongeza kiwango cha maisha yako ya kiimani na kupanda kiimani, pokea kwa jina la Yesu. Unahitaji Roho Mtakatifu na kuachilia neema, pokea Roho Mtakatifu. Pokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Pokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Receive it in the name of the Lord Jesus Christ. Ninaiona nafasi, Mungu amekuingiza kwenye nafasi. Ulikuwa unatembea kwenye hukumu ya adhabu, sasa umekwisha kumrudia Bwana, hukumu imeondolewa. Ulikuwa unahukumiwa na maisha, unahukumiwa na dunia, unahukumiwa na Mungu, unahukumiwa na vitu na watu. Kwa sababu yeye amekupokea, vitu vingine vyote vinaachia. Israeli walipomrudia Mungu, akamlilia Mungu, Mungu akawasikia, akawarejesha kutoka katika umateka wao na akawarejeshea miaka yao. Kitabu kile cha Yoeli ni kitabu cha urejesho wa taifa la Yuda lililokuwa limemkimbia Mungu, na Mungu akalipeleka utumwani na likapelekwa likatumika na kuteswa na watesi wao. Lakini walipomlilia Mungu na kumrejea, Bwana akawarejesha katika nchi yao wao wenyewe, na Mungu akawarejeshea miaka yote iliyokuwa imeliwa na watawala waovu waliokuwa wakiwatawala. Na faida yoyote unayoitafuta ambayo ilikuwa imepotea, heshima iliyokuwa imepotea, muda uliokuwa umepotea, utukufu uliokuwa umepotea, uzima uliokuwa umepotea, afya iliyokuwa imepotea, baraka iliyokuwa imepotea, imerejeshwa kwenye maisha yako kwa jina takatifu la Bwana Yesu. Heshima yako imerudi tena, cheo chako kimerudi tena, uchumi wako umerejeshwa tena, furaha yako imerejeshwa tena, afya yako imerejeshwa tena, amani yako imerejeshwa tena, na utukufu wako umerejeshwa tena. Pokea katika jina takatifu la Bwana Yesu. Oh, imekuwa, imekuwa, imekuwa. Cheki mwili wako sasa uliyekuwa mgonjwa, cheki afya yako sasa uliyekuwa huwezi fanya yale uliyokuwa huwezi kuyafanya. Angalia sehemu iliyokuwa na maumivu yametoweka. Angalia sehemu iliyokuwa na uvimbe umeyeyuka, umeondoka. Angalia sasa hivi salio lako la benki ikiwa una access. Angalia salio lako la simu ikiwa una access. Angalia barua pepe, emails zako zitazame saa hii. Angalia mawasiliano yako, pigia simu mtu aliyekuwa unamdai. Angalia Bwana ameyeyusha moyo wake na kulipa saa hii. Angalia aliyekuwa amekuahidi habari njema, piga simu tena mkumbushie, maana Bwana ameachilia kwenye maisha yako na vimerejeshwa na vimeletwa kwako katika jina la Yesu. Oh, kuna jambo limefanyika, kuna jambo limetokea. Umemrudia Bwana. Oh, mambo mengine yote yanafunguka, njia zinafunguka, baraka zinafunguka, heshima zinafunguka, afya zinafunguka, matumbo yanafunguliwa, imani imefunguka, biashara zimefunguka, uzao unafunguka, mifupa na mishipa inafunguka, mioyo na akili zinafunguka. Bwana amekutenda jambo jema, na ulimwengu utalisikia na litamtukuza Bwana. Niandikie ushuhuda wako sasa kwa namba unazoziona kwenye televisheni yako unayetazama televisheni. Angalia namba zinazoonekana kwenye runinga yako. Niandikie ushuhuda wako, ni nini Yesu amekifanya kupitia madhabahu takatifu hii ya Koem na kupitia Tanakh FM radios na television na kupitia maombi na ibada ya usiku wa leo. Ni nini kimetokea? Ikiwa ni mgonjwa, angalia Yesu amekuponya, niandikie.
Ni kutoa ule ushuhuda, na Bwana anafungua malango mengine mengi na kulinda kile kitu ambacho ameanza kukifanya, kama Paulo anavyosema ya kwamba jambo lile ambalo Bwana amelianza kulifanya katika maisha yenu Atalitimiliza hata siku ya Kristo Yesu Bwana. Kila anapotangaza mwanzo wa mambo mema kutokea kwenye maisha yako, unatangaza kurasa mpya kutoka kwa Bwana, aendelee kufanyia mengine makubwa zaidi. Ushuhuda ni silaha ya kiimani, nao wakamshinda shetani kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda. Unapotoa ushuhuda, unatangaza ushindi kwenye maisha yako katika maeneo ambayo Mungu ameanza kufanya. Mshukuru kupitia ushuhuda huo na kupenda kwa upendo wa Kristo. Mpaka wakati mwingine, ufalme wake uje,
Mapenzi yake yatimizwe.
His kingdom come.
His will be done.
I love you.